Pengine juzi mulisikia hapa alikuya Pope kwa dhehebu lake la dhehebu lake gani? Catholic. Pengine sisi tuona kwamba amekuja tu hapa Kenya kuibariki Kenya, hatukuelewa ule undani ulioko. Amekuja Pope hapa kwa sababu rais tulionayo ni Mcatholic, rais wa Tanzania ni Mcatholic, rais wa Burundi ni Mcatholic, rais wa Uganda ni Mcatholic. Na kuna matatizo katika makanisa kwamba wengi sasa hawataki tena kuitumikia kanisa mpaka waruhusiwe kuoa au kuolewa. Mwanamume aruhusiwe kuoa na mwanamke aruhusiwe kuolewa. Na kumekuwa kuna matatizo ulimwengu mzima, wataka kushindana na Mwenyezi Mungu wao. Ati mtu akitumikia kanisa kwa lugha yao, mchungaji asiolewe mwanamke wala asioe mwanamume. Lakini uhasharati upitao kwenye makanisa, Ibilisi ni mwanafundi. Kuna kesi kadha wa kadha zilizoko makotini za kushtakiwa hao wachungaji kwenda kuwaharibu banati na kuwaharibu vijana wa kiume. Sasa ikiwa ni kweli mchungaji wa kike au wa kiume hafai kuoa wala kuolewa, mbona hufanya uhasharati? Wakatoa sababu, wakazieleza kwenye makao makuu yaliyoko Rome kwamba bwana, imekuwa sasa haiwezekani. Katika mwaka 2007 makanisa yaliyowata Catholic wachungaji waliokubali kuoa na kuolewa ilikuwa ni 70,000. 2000 na ngapi? Na saba. Sasa ni 2016. Yameongezeka, yameongezeka, na hapa Afrika yaongezeka kila siku. Waona kwamba ni lazima tuoe au tuolewe na tubaki kwenye makanisa. Pope akaona alitatue tatizo kama hili. Hawakueleza sababu ilomfanya aje hapa Kenya na Afrika na kwenda Uganda ni kutatua tatizo kama hili, lakini ilikuwa ni kutatua tatizo kama hili, na ameonana na wale mapadri na yamezungumzwa, lakini ni mambo ya siri ya undani, hayakutoka. Bali katika wenye kufuata habari walisikia kwamba kuna pote maalumu lalikuwa lamtaka kuzungumza naye mambo kama haya, na ni kweli walikuwa wataka kuzungumza naye. Sasa habari yenyewe haikutolewa, walizungumza naye au hawakuzungumza naye, lakini moja katika matatizo yaliyomfanya aje atembelee huku Uganda na Kenya ni hilo, kwa sababu watu sasa wawata yale mafundisho yanenwayo kwamba ndio mafundisho ya makanisa. Na ikiwa sababu ni Nabii Isa hakuoa, basi haiwi kwamba mtume hakuoa ndio basi na watu wasioe. Qur'ani inatuambia walaqad arsalna rusulan min qablika waja'alna lahum azwajan wa dhurriya, sisi tumewatumiliza kabla yako wewe Muhammad mitumi na tukawajalia wanawake wananazijana. Kama ilikuwa haifai, Mwenyezi Mungu angaliane na wazi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia an-nikahu sunanul anbiya, kuoa ni sunna ya mitumi.